Kocha hapa mwenye leseni ya CAF Pro.
Umeona Yanga Afrika wale wananchi kabisa wamekasirika, wamechukia Tabora, wanampiga goli tatu safi, hazina makando kando.
Yeah.
Ile mechi imechezwa dry kabisa, hakuna mtu aliongwa, hakuna alofanywa nini, mabao makali na mabao mengine mwamuzi tu angekuwa labda yuko makini angeweza kukubali, maanake Yanga alikuwa anaweza kupata mabao matano kwenye mechi ya leo.
Asi tulitarajia maswala kwa sababu tuliona kabisa mechi na mauzauza maneno.
Mlitarajia tena
Tulitarajia kwa sababu mauzauza alianza kwenye mechi hii, mara usiku ka milioni 60, mara sijui kafanya nini, mara usiku kaingia huku.
mauzauza gani?
Yanga amesafiri mwezi mmoja mara kwenda Tabora mwezi. Yanga wameenda kuweka kambi mwezi mzima.
Tabu ipo wapi sasa?
Jengo la Jangwani lote limeisha, limehamia kule Jangwani, wamebakia walinzi wote wameenda kule. Yaani wote jengo limeenda limehamia kule Jangwani, wote limehamia Tabora. Ya wana Yanga wote wamebebana wamejaa Tabora.
Yanga si inacheza Tabora, tabu ipo wapi? Na wao ni stafu, wameenda kusajili wanachama na shughuli nyingine za kitimu.
Sasa sikiliza Isaya, si tunajua kwenye michuano yetu sio ligi kuu tunaocheza tunaona. Haya ng'ombe 20 wamechinjwa nini kama sio kafara?
Jamaa,
Ng'ombe 20 wamechinjwa kama sio kafara kitu gani?
si sikukuu Idi,
Watoto wa Tabora wamelishwa ng'ombe wa kafara hata hawaoni mpira unavyochezwa. Hii Tabora ndio ile iliyocheza nini Azam Complex ndio ile. Tabora ndio ile Sadede.
si ndio wale nani
Hakuna. Watoto wamekula ng'ombe wa kafara, angalia sana. Yaani wanacheza mpira hata waeleweki, kaingia huku katokea huku. Mimi nilivyoangalia mechi dakika ya kwanza tu nilijua hapa hamna kitu, shughuli hakuna. Nilivyoangalia tu dakika ya kwanza mpira unaanza, shughuli hamna. Angalia ile goli la kwanza lilofungwa. Goli limekunja kona. Goli mpira kwa unatoka limekunja kona, ushakuwa na goli la kunja kona.
Asa ile si ustadi wa mpigaji, kapiga rainbow ile upinde,
Ustadi gani? Kuna ustadi kwenye ule ball, yani kwa hiyo mpira imekuwa gari, kuna dereva ninaenda na kunja kona inaingia golini.
imekuchanganya sana.
Hamna goli kama lile.
Ukubaliane nalo.
Magoli yote, goli ni moja tu ambayo nimelelewa la tatu. Basi. Lile goli la pili linatoka limekunja kona limeingia. Goli la kwanza limekunja kona limeingia. Kuna nini? Shughuli hakuna.
Ng'ombe hao.
Ng'ombe wa kafara, watu wameenda kukaa, wameenda Yanga ameenda kusoma hitima Tabora she. Yaani Yanga ameenda kusoma hitima, vyuo vyote wameweka hitima kwa kusomea hitima Tabora nzima. Wale ile Tabora yote imebadilika, mashabiki wa Tabora wameanza kushangilia timu yao, wanashangilia Yanga. Kambi wiki nzima ameenda kwa ajili ya kusoma hitima, kuwapumbaza Tabora yote imekuwa Yanga.
Performance yao kiujumla, Young Africans katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora, wewe umeionaje?
Timu ikishakuwa na uwezo bro, kama vile Tabora leo inacheza chini ya kiwango, watu washapigwa kafara tayari. Sasa lazima wataona wachezaji wanajua. Ah, leo hii unamwona paka nini yule nani?
Maanake mara nyingi unasikizaga wameongwa. Leo hawajaongwa.
Leo. Leo hajaonga. Sijakwambia kwa ameonga.
Lakini leo wamefanya.
Ila kafara.
Kwa hiyo leo kafara.
Imepigwa kafara leo. Leo lile kafara la ng'ombe hawajachinja ng'ombe 20. Kwani huku GSM ana nyumba na familia huku. Akachinje Tabora nzima eti wale ng'ombe 20. Mimi nilijua na nilisema hawa ng'ombe wanaleta madhara. Hawa ng'ombe mimi na wasiwasi nao. Madhara yake ndo wale pale. Goli linafungwa linakunja kona. Goli la pili linatoka linakunja kona. La tatu kidogo ndio goli. Sasa mimi siwezi kuongelea mpira kama huo. Yaani mimi siwezi kukaa ni discuss na siwezi kuumiza kichwa. Alafu wetu wanatamba eti oh kwa mpira huu sijui ni nani. Wenyewe wanajua kwamba matokeo ya Yanga ni mauzauza matokeo yao, ndio maana wanaangalia pointi za mezani.
Leo wanasema bwana mdogo Clement Mzize wamemsifia sana, wamesema kwamba yule ndio top scorer wa kweli. Magoli yake hajafunga ya faulo wala hajafunga ya penati, lakini wamemsifia Israel Mwenda kwa kusema ndiye beki bora kuzidi beki yoyote hata Kapombe, manake kule bwana alikuwa anapigwa sana misumari.
Wachezaji bora sasa hivi wote wanashiriki michuano ya CAF wote msimu huu. Ukiona timu inacheza ligi kuu ama mchezaji bora. Hapa kipindi tulipo Afrika, ukiona mchezaji bora lazima awe anavaa jezi na logo hii hapa. Umeona? Yaani kama unataka ujue mchezaji bora au sio bora, sasa hivi kipindi hiki Mamelodi wachezaji wako umeona wako wapi? Sasa hivi.
Ligi ya mabingwa.
Piramidi wako wapi?
Ligi ya mabingwa.
Simba hapo wapi? Timu ndogo zote ndizo zibaki ligi kuu ndio zinacheza zo Namungo, Mtibwa, si Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaita bora wakati wachezaji bora wote wapo michuano ya CAF. Umeona? Hao ni wachezaji wa kawaida.
Mnatoa maelekezo.
Yaani maelekezo naelekeza. Yaani mchezaji bora wowote sasa hivi yupo michuano ya CAF. Huwezi kumkuta mchezaji bora anacheza ligi kuu msimu huu. Kipindi hiki tunachokiongea mimi na wewe sasa hivi, mchezaji ukimwona anacheza ligi kuu sio bora. Mchezaji wowote, timu yoyote, iwe Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, kwa maana anacheza ligi kuu sio bora. Mchezaji bora yupo CAF, anavaa beji ni hapa. Huyo ndio bora. Wachezaji bora tarajia kuwaona saa moja, ndio utaona wachezaji bora wanacheza pale katikati ya uwanja. Hao ndio bora. Siwezi mimi kuijaje eti Yanga imefunga Tabora goli 3 kwa matokeo ya Buba. Na kama matokeo ya Buba, unajua Buba? Hao matokeo ya mauzauza. Au unaweza kusema matokeo ya kafara. Mimi naweza kusifia Yanga kwa matokeo ya kafara.
Matokeo ya ng'ombe 20, magoli ya kukunja kona. Mtu anafunga goli na kunja kona, mimi nisifie nini? Ngoja niangalie mpira wa kafu.
Magoli yanakuchanganya sana.
Na ngoja nasubiria mpira kafu.
Kwani hujawahi kuona goli linajikata?
Wewe ushawahi kuona wapi goli na kunja kona? Wewe mpira umekuwa gani?
Mbona Yanga na Singida lilikunja kona na upepo?
Kwa hiyo hamna goli lile la yaani mimi yule Mwenda hana uwezo wa kufunga goli kama lile toka azaliwa. Yeye mwenyewe hajui kama kafunga Mwenda.
Eh?
Yaani Mwenda ukimuuliza hajui kama yeye ndo kafunga. Yaani anauliza zake nimefunga mimi au nani, hajui.
Anashangaa.
Yaani anashangaa kafungaje? Yes ndo kafunga lakini hajui ukimuuliza. Ukimuuliza Mwenda umefunga anakuambia sio mimi, Aziz Ki. Kumbe hata Aziz Ki kwenye timu hayupo. Sasa ukimuuliza Mwenda, wewe ndo umefunga anakuambia sio mimi, Aziz Ki.
Eh? Eh.
Kumbe hata hayupo, hata kwenye kikosi hayupo.
Anakwambia majisha.
Hajui chochote. Kwa hiyo magoli ya mauzauza yanapita hata wewe ukifanya mauzauza kuna kitu unakifanya unakuwa ukijua kama umefanya wewe. Ndio Mwenda. Yaani unafanya kitu ukijua umefanya nini. Kwa hiyo sasa hivi ni muda kuonyesha ukubwa, kutambuana unanijua mimi nani.
Eh?
Huu ndio muda wa kutambuana, kutoa vitambulisho. Unanijua mimi nani?
Kwa kauli mimi nani?
Mimi nani ndio muda huu hapa.
We nani sasa?
Mimi nani nipo kafu.
Tuambie sasa we nani?
Yaani mimi nani niko kafu. We nani upo ligi kuu? Pilau Misri ndizi Tabora. Pilau Misri ndizi Tabora.
Una maana gani?
Watu wakubwa wanaelewa. Yaani hiyo, yaani unahitaji kutumia four figure. Pilau Misri ndizi Tabora.
Muda mchache ujao nikicheki hapa saa yangu mtakuwa mnaunguruma na Al Masry.
Runyasi. Ya.
Mimi nataka uniambie tathmini yako ukitazama timu yako namna ambavyo umeiona mlivyojiandaa maandalizi yenu na ulivyofuatilia tu Al Masry kwa uchache.
Hii mechi si lazima tushinde saa. Sisi lengo letu sio kuleta kamba, si lengo letu kuleta ubingwa wa shirikisho. Lazima tushinde. Na imetupa hasira zaidi tunashinda kwa sababu kesho watu tuwafunge midomo. Tukishinda mechi ya usiku sisi, hao Yanga utawasikia kesho, utasikia sisi anajadiliwa si Tabora wala ni Simba. Tuko lazima hii mechi tushinde. Tunashinda kwa vitu viwili, tunashinda kumfunika Yanga na tunashinda kwa ajili ya kwenda finali. Ndio kazi yetu sisi ni moja tu. Yaani sisi hapa tunaenda kwa tekniki. Unajua kuna kitu kinaitwa technique, target. Ndio sisi target zetu ndio hizo. Kwa hiyo sisi tunakuangalia, Yanga leo kashinda goli 3 kampiga Tabora. Kwa hiyo sisi tunatafuta pointi kuzima kesho usongelee. Kwa hiyo lazima leo tushinde kule.
Kwa maana yake kwenye vipindi vya michezo kesho mnataka nyinyi mkae juu pale.
Tutayari sisi, yani status tuwe sisi pale juu. Tutakaje juu? Lazima tushinde hii mechi. Wewe kwa akili yako sana nikuulize swali. Nikuulize swali Isaya. Hivi leo Simba ashinde. Kuna mchambuzi wetu amsikia anahitaji Tabora, mechi ya Tabora. Yaani wewe pilau na ugali na mlenda utakula ugali na mlenda? Pilau ndio wewe umekuwa pilau leo na ugali na mlenda, utakuwa ugali na mlenda.
Ugali na mlenda ndo nani? Sasa sinategemeana na mtu wewe ulivyokulia.
Mtu wapi? Acha bwana siasa bwana Isa, acha siasa. Hivi wewe Simba ashinde saa hizi usiku, kesho kuna mtu atachambua mechi ya Yanga. Itaekwa mwishoni, yani itaekwa kwenye zile dakika za niongeza mwisho mwisho kwenye dakika 2 ndio itaekwa. Wataka kama ameikumbuka amesahau ndio atakuja. Yaani Yanga imechete kwa dakika za jioni kama amesahau hivi ndio anaikumbuka, ndio anaanza okay Yanga ilishinda.
Kipindi kikianza, hebu fanya sasa ndo umefungua kipindi kwa dakika 2.
Kisha muda wote itachambuliwa Simba. Muda wote tunaanza. Simba Sports Club imeonyesha maajabu makubwa, imeshinda ugenini Misri. Kwa Simba inatafuta tiketi ya kwenda nusu finali, kaingiza mguu mmoja kabakisha mmoja nje. Kwa Simba anatakiwa aende. Kwa hiyo mchambuzi wote, jemedari hapo hawezi kuwaza Yanga hapo.
Hapo unajua jingo pale.
Hapo jemedari haiwazi Yanga. Hapo ni si Oscar Osa si nani, wachambuzi wote unajua hawezi kuifikiria Yanga. Muda wote Simba imeingiza mguu mmoja mmoja nje. Simba imeingiza mguu mmoja. Kwanza hata kama ikitokea media kesho leo Simba imeshinda, alafu itokee media ijadili mechi ya Yanga, media kwa protocol za nchi inafungiwa.
Kwa nini ifungiwe?
Nakwambia, yani Simba ishinde leo jioni, alafu kesho eti asubuhi itokee media ichambue mechi ya Yanga nusu saa nzima, hiyo media inafungiwa. Yaani watu wanajadili jambo la kinchi, wewe unajadili jambo la nchi. Wewe unajadili jambo la kimkoa, wakati watu wanajadili nchi. Kwa sababu sasa tunapomuongelea Mpanzu anaitetea Tanzania kule Mpanzu. Unapomuongelea Pacome anaitetea Yanga. Hivi unaelewa? Mpanzu anaitetea Tanzania, yani kavaa jezi ya Simba huko na bendera nini ya Tanzania. Pacome kavaa jezi ya Yanga huko kavaa bendera nini ya Yanga kule Tabora. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Simba ikishinda kesho ni mechi moja tu. Simba mguu mmoja umeingia, mmoja uko nje. Basi.
Yanga
Yanga sote jadili nini? Yanga utajadili matokeo ya mauzauza. Wewe jadili Yanga matokeo ya mauzauza, wewe mwenyewe unaweza kujadili.
Kimziki amefikisha goli la kwanza
Mauza wapi bwana? Magoli gani? Magoli ya kununua haeleweki, magoli ya kunja kona hivi magoli gani wewe?
kununua tena.
Wewe wote mnaenda kukaa kambi wiki nzima Jangwani, wamebaki walinzi na wauza kahawa, watu wote wamejazana kule. Wote wamejaa engineer, wote wapo huko. Hiyo mechi gani?
Sasa tabu inakuwa wapi?
Tabu ipo vipi? Yaani eti leo hii Yanga tumeenda kutoa misaada, sio kuna Yanga wasaidia watu.
Kumbe hamna yoyote, wanajua wanachokifanya. Huu msimu kazi ipo. Pointi 3 hapati kasi, ili apate pointi 3 amkabe Mpanzu. Wanapata pointi 3. Hamna pointi 3 za bure. Hamna cha bure. Kama hawezi kumkaba Mpanzu, pointi 3 hakuna.
Elie Mpanzu kibisa wao.
Ili apate pointi 3 amkabe Mpanzu. So aende kasi kwetu hapo pointi 3 za bure, hakuna mtu anaweza kufanya ujinga huo. Cheza na Simba ndio upate pointi 3.